Basi karibu sana kwenye channel hii Tafsiri ya Ndoto Yako, ukiletewa nami Pastor Peter Shama. Leo hii ningetaka nikakufunze ndoto 7 zinazokuashiria ya kwamba hatima yako ni kubwa, una hatima nzuri, una hatima ya mafanikio. Kwa hiyo hauhitaji kukata tamaa. Kumbuka, kama vile mimi husema siku zote, kuelewa ndoto yako inamaanisha nini inakuwa ni bora kwa usalama wako. Sasa hizi ndoto zinakuashiria, zinakufunulia, zina reveal, zinakufunulia na hatima yako, kesho yako ya kwamba ni kubwa. Kama ulikuwa unapitia shida, ulikuwa unapitia matatizo, kisha ukajikuta unaota ndoto hizi, basi haupaswi kukata tamaa, unapaswa kuendelea kupress on, maana Mungu anakuwazia mambo mazuri. Dreams that reveal you have a wonderful destiny. Ni ndoto zinakuashiria una hatima nzuri, kwa hiyo usikate tamaa. Ndoto ya kwanza, unapoota ndoto hii inakuonyesha ya kwamba una hatima nzuri. Wakati wote unapoota na shamba ama unaona a beautiful land, maeneo mazuri, shamba nzuri, ama unaota na waterfall, ule mtiririko wa maji, maji masafi, maji mazuri, basi ndoto hii inakuambia kwamba una hatima nzuri. Ama unaona shamba imenawili vizuri, vyakula viko vizuri shambani, ni nzuri. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 na mstari wa 7, Kumbukumbu la Torati 8:7 inasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuakuingiza katika nchi nzuri. Kwa hiyo unaota na nchi nzuri, ama hata pia unaota umeenda nchi ambao kuna hujawahi enda, unaona maeneo mazuri. Elewa Mungu anakuzungumzia, kwa kuwa Bwana Mungu wako yakuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima. Kwa hiyo ukiota ndoto hiyo, mwana wa Mungu, unaona nchi nzuri, maybe shamba nzuri, unaona vijito vya maji, unaona chemichemi na visima, maji yanayobubujika kutoka mabondeni na milimani, yani waterfall, basi una hatima nzuri. Usikate tamaa, endelea. Hata kama mambo hayako sawa, usikate tamaa. Ndoto ya pili, unapoona uko na watu ama unaona watu wakuu, watu mashuhuri na mataifa yanafanya nini? Yanatiishwa chini yako ama wananyenyekea chini yako. Unaona watu wakuu, watu mashuhuri, unaona mataifa yakiwa yananyenyekea ama yanabao, yananyenyekea mbele yako, basi ina maana kwamba wewe ni mtu mkuu na uko na hatima kubwa. Kitabu cha Danieli 5 na mstari wake wa 9. Hii ndoto nimepatana nayo, mtu ananiambia nimeona niko na wakubwa wengine wananisalimia kwa heshima na nini. Hebu sikiza Danieli 5:9 inasemaje? Daniel chapter 5 verse 9 inasema hivi: ndipo mfalme Belshaza akaangaika sana, uso wake ukambadilika, na wakuu wake wakaona fadhaa. Basi malkia, okay, ukiwa na muda unaweza ukasoma. Waliweza kunyenyekea chini ya Danieli, Mungu wa Danieli. Waliweza kuhambo, waliweza kunyenyekea. Kwa hiyo unapoota hao watu, unaona watu mashuhuri wanakusalimia kwa heshima na kadhalika, basi ndoto hiyo, ama unajiona uko katikati yao, lakini ile heshima wanakupa heshima, inaonyesha kwamba uko na hatima kubwa sana maishani. Usikate tamaa licha ya mambo unayoyapitia. Unaenda kufanya nini? Unaenda kufaulu. Amen.
So mfalme na wale wengine walifadhaika, walifadhaika kwa sababu ya Mungu wa Danieli. Okay, ndoto ya tatu, ukiota unawapiga watu fulani waliokuwa na kushambulia ama wanataka kukushambulia na ukawashinda. Fighting and defeating your attackers. Unawapiga. Hawa ni watu waliokuwa wanataka kukushambulia, kisha ukaona umewapiga na ukawashinda. Watu walio na hatima kubwa, watu ambao kesho yao ni kubwa, huwa wanapitia mambo makubwa magumu sana maishani. Wanapitia vita kali sana maishani. Anybody, mtu yeyote aliyebeba ukuu, amebeba hatima kubwa, vita vyake ni kubwa, anapitia changamoto zaidi. Kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 7, Exodus chapter 15 verse 7, nasema hivi: kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu wima mfano. Okay, samahani, nasoma mstari wa 9, mstari wa 6. Adui akasema, nitafuatia, nitapata, nitagawanya nyara, nafsi yangu itashibishwa, na wao nitaufuta upanga wangu, mkono wangu utawaangamiza. Sasa unapoona adui anayekufuatilia, ukisoma chini utaelewa kilichotokea. Ukaona umewashinda, walikuwa na nguvu kukuzidi, lakini kwenye ndoto umewashinda, basi ndoto hiyo inakuonesha ya kwamba uko na hatima kubwa. Lakini ukiona wanakushinda, basi uko na shida, utakuwa na ugumu mwingi kusimama maishani. Kwa hiyo any dream unaota umewashinda, ulikuwa unapigana ukashinda, basi ni ndoto nzuri na kuashiria ushindi. Ndoto ya nne, ndoto ambayo unaota ukiokoa maisha, una save lives, unawaokoa watu. Hawa watu walikuwa kwa shida, walikuwa kwa matatizo, maybe wengine wanabebwa na mafuriko, wengine hawakuwa kwa hali nzuri, wanaangamia, wewe unawasaidia. Basi ndoto hii kwako itakuwa ni ndoto nzuri. Ni sawa na ile ndoto ambayo unaota ukiwapa watu vyakula, unawasaidia watu, inaonesha ukuu. Kitabu cha Zaburi 79. Wacha tuangalie Zaburi 79 inasemaje? Psalm 79. Psalm 79. Aha, inasema hivi 79 Zaburi mstari wake wa 11, verse number 11 inasema, kuugua kwake aliyefungwa na kuingia mbele zako, kwa kadiri ya uwezo wa mkono wako wahifadhi wana wa mauti. Aha, unasikia? Kuugua kwake aliyefungwa na kuingia mbele zako, kwa kadiri ya uweza wa mkono wako wahifadhi wana wa mauti. Yaani kwa mikono yako, kwa uwezo wako, kuna watu ambao walikuwa hawana matumaini. Kwa ile ndoto unaona unawasaidia, basi na kuashiria una hatima nzuri. Namba 5, ndoto yote ambayo unaota unajenga nyumba nzuri, jumba kubwa, jumba nzuri, ama unaishi ndani ya jumba la kifahari, basi inakuonesha ya kwamba una hatima kubwa. Ndoto yoyote unayoota unajenga nyumba ama unaishi kwa nyumba ya kifahari, umo ndani ya jumba la kifahari, hilo ndoto linakuonesha ya kwamba una hatima kubwa. Ndoto inakuonesha matukio yatakayokuja kufanyika. Isaya 65 mstari wa 21. Isaya 65:21 nasema hivi, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Kwa hiyo hongera sana kama umeota unajenga nyumba nzuri, basi hii ndoto itakuwa ni nzuri kwako, ni nzuri kwako, inaashiria unaenda kuwa na hatima nzuri. Alafu unaona anasema watapanda mizabibu na kula matunda yake. Ina maana utafaulu, utafaulu. Ndoto ya sita, unapoota na mti mkubwa, umepanda mti ukawa mti mkubwa. Unaona miti umepanda, una shamba la ambalo limejaa miti, na ni miti ambayo kwenye ndoto wewe unaona unalipanda. Mwingine alikuwa ananiambia anaona amepanda kisha ikawa tu kwa ndoto akaona tu imekuwa mti mkubwa. Basi unapoota ndoto hii inaonyesha utakuwa mtu mkubwa, kwa sababu ama pia unaota mti ule umekuwa, kisha unaona ndege wengi wako pale, na kuonesha kwamba kuna utafaulu, utabarikiwa, hatima yako ni kubwa, kuna watu watakuja chini yako, kuna watu watakuja kwenye himaya yako, yani kutafuta shelter kwako, utawasaidia wengi. Alafu swali ambao ningetaka ujiulize leo hii, je, maisha yako inawasaidia wengine? Sasa kama maisha yako unakuta hauwasaidii watu, basi una hatima ndogo, una hatima ndogo. Ndoto ya mwisho, ndoto ya kuona picha yako ama jina lako likiwa angani. Unaona picha yako na jina lako angani. Yaani kwa namna nyingine unaona ni kama zile vibandiko posters zimebandikwa angani. Unaona posters, unaona poster iliyo na picha yako ama picha zako zikiwa angani, zikiwa angani. Ama unaona jina lako likiwa angani, yameandikwa angani. Umenielewa? Unaona picha angani, picha ya kwako ama majina yako yakiwa yako pale angani. Sikiza kitabu cha Samueli wa pili 7 na mstari wa 9. Samueli wa pili 7:9 inasemaje? Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele zako. Nami nitakufanyia jina kuu, nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Narudia tena, narudia tena. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikoenda, na kuwakatalia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu, nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani, kama jina la wakuu walioko duniani. Kwa hiyo unapoona jina lako juu, inaonyesha Mungu anakupa jina kuu kama ya wakuu duniani. Inaonyesha Mungu atakufanya utaheshimika. Una hatima kubwa. Kesho yako ni kubwa, mwana wa Mungu, usijidharau. Unapoona jina lako angani, picha yako angani, una ukuu, una ukuu. Mungu akubariki sana. Hadi kipindi kijacho, ni mchungaji wako Reverend Peter Shama. Kumbuka kulike, kumbuka kushare na kusubscribe, na Mungu atakubariki sana. Barikiwa.